Kuna vitu viwili hapa unachanganya mzee wangu. Sisi hakuna mara popote tumesema hatuuzi wachezaji wetu. Hakuna mara popote pale. Sababu sisi Young Africans tuna support sana maendeleo ya mchezaji anapotaka kukua kwenye career yake. Tumesema toka awali, Feisal kama atapata ofa, hiyo timu ikawa ni Real Madrid, hiyo timu ikawa ni FC Barcelona, ikawa ni Man City, Bayern Munich, kwa maslahi mapana ya mchezaji, kwa maslahi mapana ya maendeleo pia ya mpira wa nchi hii, Young Africans tutakaa mezani na hiyo club, tutamruhusu. Lakini sisi hatuwezi kutoa mchezaji wetu hata kumshauri utoke Yanga uende timu ambayo haita guarantee kucheza michuano ya kimataifa.
Unaamini haiwezekani?
Utoke Yanga uende timu ambayo nini utakusema?
Unaamini haiwezekani kwa timu za ndani kufika dau la kumchukua Feisal?
Kila mchezaji nchi hii ana ndoto ya kucheza Yanga. Sasa atoke Yanga aende wapi? Yaani wewe ukiwa mdogo.
Lakini wamejipanga kule Ali. Sio walikuwa na biteni zao sasa hivi sijui 7 hivi.
Nani hao wanaoitwa? Acha nyie, shida nyie mnanigombanisha na Zaka. Nilichogundua nicho kitu. Yaani nyie mnanigombanisha mimi na kakaangu Zaka. Lakini mimi nimemwambia toka siku ya kwanza. Yanga haiwezi, yani Azam pekee ambayo Fei anaweza akaenda ni Azam Marine pekee, kwa sababu anatakiwa aende Zanzibar kumsalimia mama yake. Fei hawezi kutoka Yanga akaenda Azam kwa maslahi tu mapana ya mpira, hawezi kufanyika hiyo dili. Sasa nyie mnalazimisha, na mimi naelewa kwa sababu dirisha sajili imefika, lazima hizi habari zizungumzwe, na Yanga ni timu kubwa. Ndio maana usikii watu wengine wakisio wa player wao kusajiliwa ni Yanga tu. Mara Aucho anataka kuondoka, mara sijui Feisal, kwa sababu ni timu kubwa ina wachezaji wakubwa, kwa hiyo tuna make stories. Kwa sisi tunaelewa kwamba lazima watu watafute sana story, lakini Feisal ndugu yangu, labda hiyo timu nimekutajia hizo timu hapo zikija tutazungumza nao, lakini hizi timu za hapa Feisal hawezi kucheza.
Pale mbele hamna mpango wa kuongeza mtu katika eneo la forward?
Sasa hiyo ni ripoti ya mwalimu. Mwalimu akifanya tathmini yake atawasilisha ripoti yake kwenye ofisi ya mtendaji mkuu na uongozi wetu kupitia kamati zake za usajili zitafanyia kazi. Kama kuna mwamba anataka kushuka atashuka.
Ali, tukistiki hapo hapo kwenye usajili, tukibaki hapo hapo kwenye usajili.
Kustiki maana yake nini? Sawa.
Kuna kiungo wa Vipers anakuwa anafanya sana mazoezi.
Bobosi huyo.
Yes. Anahusishwa sana kuingia Jangwani pale alikuwa akifanya mazoezi ni gym na jezi za Yanga. Vipi, kuna lolote linaendelea?
Bobosi inaonekana anaipenda Yanga. Si ndio eh? Na sababu jezi ya Yanga ni nzuri, inavutia watu wengi, yeye tu ameshindwa kujizuia, ana train nayo public.
Pia nishafanya naye mahojiano hiyo.
Wako wachezaji wanavaa jezi za Yanga majumbani kwao, nyinyi hamjawafuatilia tu, wako nchi hii wanavaa jezi za Yanga. Jezi ni nzuri.
Kwa timu nyingine kubwa hizi.
Wapo. Wapo wengi tu hamjawafuatilia, wanavaa jezi za Yanga, wanapikia ugali nyumbani, wanakula na wake zao, wanavaa jezi za Yanga. Jezi zinavutia. Kwa hiyo Bobosi bwana labda ana mahaba na Young Africa. Na sisi hilo sio jambo baya. Hata huko Ulaya unasikia Wayne Rooney anacheza United, ana mahaba na Everton. Naelewa? Kwa hiyo inawezekana kama anacheza huko Uganda, huko wapi, ana mahaba na timu yetu. Una swali?
Lakini nishafanya naye mahojiano nikamuuliza akasema kuna mawasiliano yapo kipindi ambacho alikuja hapa Vipers na kucheza na Yanga.
Akasemaje? Bobosi wewe unamuonaje kwani? Wewe unamuonaje Bobosi?
Mchezaji.
Kama mchezaji basi tusubiri. Eti bwana. Ati vipi? Anamuonaje Bobosi huyu?
Asa mchezaji mzuri.
Wewe unasemaje wewe?
Mimi nimempitishia.
Kwa nyinyi wote mnataka muone.
Ndio.
Waandishi mnataka muone Bobosi Tanzania. Semeni kwani mambo tutafanyia kazi kwa niaba tu. Nyinyi mnataka muone Bobosi Tanzania.
Ah, kabisa.
Itikeni kwa sababu mnataka muone Bobosi Tanzania. Basi engineer amelisikia
Ndio.
Anachonganisha.
hilo. Mbona anakimbia hili? Nyinyi wote mnataka kuona Bobosi akicheza Tanzania.
Nimesema mchezaji.
Na mnajua hamna timu yote inaweza kusajili mtu mwenye quality ile hapa nchini. Ni Yanga. Kwa hiyo mmetupa kazi waandishi. Tuwaongezee mtu ambaye mtakuwa mnamuhoji, mnaripoti habari zake. Nitamwasilishia rais, msijali. Swali lingine ndio hauna maliza.
Bana, kuna taarifa kwamba wakati mnatokea Mtwara mlipotea, mkatokea Nachingwea, wananchi wanataka kufahamu ilikuwaje?
Yanga timu kubwa sana kaka.
Mlipotea.
Hii inayoitwa Yanga ina miaka zaidi ya 80 kaka.
Sasa
Ni timu kubwa. Sisi timu yetu ina dereva anaitwa Sadiki. Kabla ya kujiunga na Yanga alikuwa anaendesha mabasi huko kusini. Wewe tu kwa akili yako ikae ikachekecha, Yanga inaweza kapotea Tanzania hii kaka. Timu kubwa ile kaka, ipo kwenye mambo yake kaka.
Hilo sasa wananchi wanataka kujua.
Ile timu kubwa kaka.
Kwamba hamkupotea.
Nasemaje? Yanga tuna dereva na miaka 10 kwenye hii kazi na tumemtoa huko huko kusini huko ndo akaja kuwa dereva wa Yanga, Sadiki huyo.
Anaitwa Sadiki.
Tupo hivi kweli nyie hivi mliposikia story na nyie kabisa mkakaa mkawaza Yanga imepotea.
Dereva wa zamani.
Vyanzo vya ndani vinasema kabisa,
Mambo yanatokea bwana.
Kwamba Yanga ilipotea.
vyanzo vya ndani.
Na nyie mkakaa mkafikiria mkaona Yanga kweli imepotea.
Vya umomo. Vya umomo ndani ya Yanga.
Wewe bwana, wewe Yanga haiwezi kupotea bwana. Mkubwa hawezi kupotea kwake bwana. Yanga anapotea Tanzania hapa. Tupotea hapa sisi.
Kwa hiyo Nachingwea mlienda tu.
Ni njia tu.
Nachingwea mlienda tu, sio mmepotea.
Ni njia tu. Unajua Namungo. Namungo ujue, Tumekaa tumejiuliza sana. Kwa nini Namungo hatumfungi kwake?
Kumka.
Tunaelewa eh? Tumejiuliza kwa nini Namungo hapigwi kwake na Yanga? Tumepiga watu wote sisi Tanzania kwao. Namungo hatujampiga kwa kweli. Kwa kwenye maulizo hayo watu wakasema Yanga haipotea bwana. Ni maulizo tu. Kwenye kujiuliza.
Falsafa
Tumefika Nachingwea, Ruangwa, mtu kafa mbili. Wewe masiana Yanga nini?
Hivi hali ulipokeaje comment za wadau baada ya watu kuzungumzia yale magoli ambayo mliyafunga?
Kama magoli.
Wakimwataka sana goalkeeper wa Namungo.
Ehe. Sasa hapa ndipo kwenye mjadala wa msingi kabisa. Na bahati mbaya, sijui ni bahati mbaya, maana hata mimi nimetokea huku kwa waandishi. Sijui tuna laana gani sisi. Yule Nahimana, kama mnafanya research magoli ambayo ameruhusu kwenye michezo mitano iliyopita ya Namungo, lile la Azizi lile wala haliwezi kuitwa kosa kwa magoli ambayo tena kuanzia mchezo wa Singida uliopita kama mliangalia, si ndio? Kwa kama mngekuwa mnafanya research kujua huyu goalkeeper ana makosa haya na makosa haya na makosa haya, maana yake ni kwamba nyie mngetusaidia sisi kuambia Watanzania, bwana huyu goalkeeper ndo makosa yake.
Na timu ya taifa kachoma
Sio, unanielewa eh?
Ivory Coast na Burundi.
Anacheza Burundi, si ndio? Yale ni makosa ambayo yuko nayo kwa timu kubwa kama Yanga. Sasa mimi nawapa siri hapa. Nawapa kwa timu kubwa kama Yanga ikiwa inacheza na timu yoyote ile, tunafanya research ya kila mchezaji na mapungufu yake. Usifikiri goalkeeper tunamtunguaga ule kila siku mbali, ni bahati mbaya. Tunafanya research. Kwa goalkeeper huyu ukipiga mbavu ya kushoto ana matatizo, aendi kweli. Zinaenda pale magoli. Goalkeeper yule ana tabia ya kutema. Yaani yule na imana ana tabia ya kuketch kutema. Kwa sisi timu tumefanya research yetu, tumeona haya ni makosa tukafanyie kazi. Kwa kila free kick bana, hii second ball ifuateni atatema.
Tunaomba tuorodheshe majina ya technical staff ambao wanafanya hizo research.
Sasa kwa sababu kaka tena mambo ya Yanga wataka kuyajua ile technical staff kaka.
Benchi la ufundi siri hizo shehe wangu.
Wewe benchi la full Yanga ulijui kaka?
Shukrani Ali.
Hao benchi la ufundi ndio wanafanya hizo research. Na wao ndio ambao wana train team.
Allah.
Eh?
Basi swali lake mmeelewa au kachoka huyo?
Ah, sijachoka.
Sasa wewe unaambia hii timu na benchi la ufundi inafanyia mapungufu ya mpinzani. Sasa akafundishe nani?
Ah, okay.
Si ndio wao wamefanya research, wameona kuna shida, wanakwenda kufundisha.
Mimi nikajua hiyo maana hata ni kocha.
Sasa mimi nilikuwa juu pale. Mimi nilikuwa na profesa juu pale. Unaelewa? Tulikuwa tunajadili pale vitu. Nilikuwa niko na profesa, nikupe taarifa ndugu yangu. Nilikuwa na profesa juu pale tunajadili vitu pale pa mpira. Kuna timu hapa Yanga nitapewa hapa hivi karibuni hapa. Profesa kanipitisha.
Ucontrol bench wewe.
Anasema kijana wewe una tatizo, wewe unajua boli. Kwa kuna timu nitapewa hapa. Abdul, niseme kabisa au? Kuna timu nitapewa hapa.
Exclusive.
Hapa katikati hapa. Nikaifundisha.